Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawama. Ayahsabul insanu allan najma'a 'idhama. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Bal yuridul insanu liyafjura amama. Yasalu ayyana yaumil qiyama. Fa idha bariqal basar wa khasafal qamaru wa jumi'a ash-shamsu wal qamaru. Yaqulu al-insanu yawma idin aina al-mafaru. Kalla la wazara ila rabbika yawma idinil mustaqarr. Yunabbahu al-insanu yawma idin bima qaddama wa akhar. Balil insanu ala nafsihi basira. Walau alqa ma'adira. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana. Thumma inna alaina bayana. Kalla bal yuhibbuna al-ajila wa yadharuna al-akhirah. Wujuhu yawmaidin nadhiratun ila rabbiha nadhira. Wa wujuhu yawmaidin basira. Tadhunnu an yuf'ala biha faqira. Kalla idha balagati taraqi wa qila man raq. Wa dhanna annahu al-firaq. Wa dhanna annahu al-firaq waltafati saqu bisaq. Ila rabbika yawma idhinil masaq. Fala saddaqa wala salla walakin kadzdzaba wa tawalla. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Aula laka fa aula. Thumma aula laka fa aula. Ayahsabul insanu an yutraka suda. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna. Thumma kana khalaqatan fa khalaqa fasawwa. Wa ja'ala minhu zawjayn adh-dhakara wal untha. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Basi ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli hii muipendayo, chaneli ya Koech Abubakar Dawa, kwanza kabisa nimetenga nafasi hii ya mwanzo ili kumshukuru yeye Maulana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa fadhila mbalimbali aliyotufadhili na neema mbalimbali aliyotupa, ikiwa neema ya kubwa ni neema ya Uislamu, neema ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Neema nyingine siku ya leo ametupatia neema ya afya. Natumai wewe mtazamaji wangu popote ulipo, Allah amekujalia afya, siha na pia vile vile uwezo wa kututazama kupitia kipindi chetu cha waliotoka katika giza na kuingia katika nuru ya Uislamu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema za ziada zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na vile vile maswahaba zake, na sitosahau kuwatakia rehema na amani ziwafikie mitume wa Mwenyezi Mungu waliomtangulia Mtume Muhammad kuja ulimwenguni. Basi ndugu mpenzi, ndugu mtazamaji, leo tuko na nyinyi na tumewaletea mambo ya kupendeza, mambo mazuri. Tuko katika mji unaojulikana kama Chemolingot katika kaunti ya Baringo County, sehemu inaitwa Atiati. Sehemu inaitwa Atiati.
Tiati. Aha, alhamdulillah. Leo nina vijana wawili, mmoja amemsikia sauti yake anaposoma Qur'ani, tafikiri pengine ni mzaliwa katika Uislamu, lakini la hasha wakalla, huyu ni mmoja katika watu ama ni vijana katika vijana waliosilimu, asilia yao ni Wapokot kutoka katika mji huu wa Chemolingot, na leo tutahojiana na wao mawili matatu ili kupata faida kwako wewe ambaye kwamba bado hujasilimu ama bado mguu wako uko pembeni katika Uislamu, mguu mmoja uko katika sehemu ambayo kwamba sio Uislamu. Kwa hivyo katika mkono wangu ambao kwamba ni mkono wa kulia, nafikiria tutaanza kuzungumza naye. Kwanza kabisa nifahamishe majina yake. Ndugu yangu unaitwa nani?
Jina yangu ya Kiislamu naitwa Muhammad.
Muhammad nani?
Lokalia.
Ndugu yangu anaitwa Muhammad Lo Kalia, na ndugu yangu ambaye kwamba ameketi katika mkono wangu wa kushoto, tutafahamisha majina yake.
Naitwa Abdullahi Kalale.
Abdullahi Kalale. Basi ndugu Waislamu, kama mlivyosikia, hawa ni vijana ambao kwamba wamewacha mila zao, wakawacha dini yao, wakafata la ilaha illallah, dini ambayo kwamba ni dini ya mitume na anbiya wal mursalin, mitume pia na manabii. Basi ndugu, tukianza na ndugu yetu ambaye kwamba alifahamisha jina yake, anaitwa Muhammad, sio? Je, ndugu Muhammad, kabla wewe kusilimu ama kuwa Muislamu, je, ulikuwa katika dini gani? Ulikuwa katika dini ya Kikristo, dini ya kimila, au ulikuwa katika dini gani ndugu yangu?
Kwa mila.
Dini ya kimila.
Dini ya kimila.
Okay. Okay.
Sasa kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia mimi kuwa Muislamu. Kwa maana pale mbele kabisa kabla sijakuwa Muislamu nilikuwa katika dini mbaya sana, dini mbaya kabisa. Sasa nilikuwa katika dini ambayo sio Kristo, si Islamu, ni kama tu dini ambayo ni kama watu ni kama hawaian tu.
Ndio, ndugu Muhammad, unaniambia ulikuwa katika dini ya kimila ambayo kwamba watu walikuwa ni kama hayawani, ni kama wanyama. Je, dini hiyo ambayo kwamba ulikuwa katika dini ya kimila ambayo kwamba walikuwepo tangu hapo awali, je, walikuwa kiamini kuna Mungu ama walikuwa wanaamini pengine kuna kitu wanachokiamini?
Naam. Walikuwa wanaamini kama Yesu ni Mungu.
Walikuwa wanaamini Yesu ni Mungu.
Naamini Yesu ni Mungu, naam.
Ndio. Na mpaka leo wanaendelea na kuamini ya kwamba wao watu wa jamii yako wanaendelea kuamini ya kwamba bado Yesu ni Mungu?
Bado naamini.
Okay. Je, leo nimetembea katika mji huu wa Pokot, mji ambao kwamba Pokot wako wengi. Nimeona vijana ambao kwamba bado ni makamo na pia wazee ambao kwamba ni wazee, watu wanatembea uchi. Napata mtu amefunga shuka, pengine amevaa kinyasa alafu shuka imepita juu ya goti, yani iko juu zaidi ya juu ya goti.
Naam.
Je, wewe na wewe ulikuwa katika hali hiyo? Je, ulikuwa unaishi msituni ama ulikuwa unaishi vipi? Hebu tuelezee.
Mimi nami nilikuwa katika hali hiyo, nilikuwa navaa nguo design hiyo ufupi, navaa mashanga, nilikuwa katika hali kama hiyo.
Ndio. Aha, kisha baadaye ulipokuwa unavaa shanga uko katika hali ya ujahilia, unakaa msituni huko, kazi yako ilikuwa ni ufugaji ama ulikuwa unafanya shughuli gani ya kuendeleza ya kujiendeleza kimaisha pengine kule kwenye msitu?
Ufugaji.
Ufugaji. Je, Kiswahili ulikuwa unakifahamu ama vipi?
Naam. Hapana.
Sasa ilikuwaje pia leo unafahamu Kiswahili?
Nilikuwa mara kwanza nilikuwa sijui Kiswahili, kazi yangu ni kuchunga tu, nikiamka asubuhi nachunga hivyo hivyo. Sasa nilikaa huko pori mpaka nilitoka huko porini huko nikaingia town kidogo 2020. Sasa nilipokaa town nikakaa kidogo, kaona soya Kiswahili kidogo, nasikia watu wanaongea Kiswahili, kawa hivyo mpaka nikajua jua Kiswahili kidogo
Asante sana, asante sana. Hebu je, ningependa kujua kufahamu ya kwamba leo nakuona wewe ni Muislamu, una nuru ya Kiislamu, na je, kilichokufanya ama kilichokusukumia wewe mpaka kutaka kuwa Muislamu? Kwa maana nimeona ni vigumu sana, tumehubiri hapa kwa muda wa takriban siku mbili, lakini watu ambao kwamba wanaishi katika mji huu haswa watu ambao kwamba ni jamii ya Pokot hawashughuliki na mambo ya dini, wengi si Wakristo, wengi si Waislamu na hawapingi dini yote kusema hii dini si wao wanaendelea na mila zao na desturi zao za kule mwituni. Je, kilichokufanya wewe mpaka wewe leo ni Muislamu unaitwa Muhammad, kilichokufanya wewe ni nini ndugu yangu?
Kitu ilinifanya mimi nikuwe Muislamu, Kwa maana hapo mbele nilikuja nikakaa na Waislamu kidogo, nikaona Waislamu ni wanaomba Mungu, alafu Waislamu wanafuata zile mila za manabii. Sasa mimi nikawa hivyo mpaka nikajua Uislamu unafuata dini ya haki.
Je, ulisilimu mwaka gani? Unaweza kumbuka ulisilimu mwaka gani?
Nilisilimu 2021 mwezi wa kwanza.
Asante sana.
Naam.
Basi ndugu mtazamaji wa kipenzi cha ndugu ambaye kwamba ni mpenzi wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa na pia vile vile ni kipenzi cha waumini, nasi tunawapenda kwa ajili ya Allah na tunazidi kuwaletea vitu mambo ambayo kwamba mnayapenda. Hii baada ya kutoka Nakuru kuja mpaka katika mji huu, ni mji ambao kwamba tumepita sehemu mbalimbali ili tuweze kufika. Hebu tuende kwa ndugu yangu ambaye kwamba leo ametusomea Qur'ani kwa sauti bora kabisa, sauti inayopendeza, aweze kutufahamisha. Naam, ndugu yangu, utaangalia kamera. Umeniambia kwamba wewe umesema jina lako unaitwa nani ndugu yangu?
Abdullahi Kalale.
Abdullahi Kalale. Je, Abdullahi Kalale, kabla wewe kusilimu ulikuwa katika dini gani?
Mimi before nisilimu, mimi nilikuwanga Mkristo. Hata mimi nilikuwa naenda hii kanisa ya Yusuf hapo juu AIC.
AIC, African Inland Church.
Ndio hiyo.
Asante sana. Ndugu yangu, maisha yako kabla ya Uislamu ama kabla ya kusilimu ilikuwa vipi? Hebu tuelezee.
Maisha yangu kabla sijasilimu, yani nilikuwa tu mtu tu wa nini?
Fujo fujo nini?
Fujo fujo tu hapo hivi. Nafurugana huko nje na hawa jamaa huko hivi. Sasa baadaye sasa nikaenda hapo kanisa hapo hivi. Hata haisaidii.
Kabla, kwa hivyo ulikuwa kabla hapo, kabla ya kwenda kanisa, nataka kuniambia kwamba ulikuwa bado uko kwenye pori kule msituni.
Hapana, nilikuwa naenda tu shule lakini
Shule umesoma mpaka darasa la ngapi?
sasa hivi mimi niko form 2 sasa hizi.
Oh, sasa unaendelea sasa uko form 2. Mashaallah, mashaallah. Allah jalie khairi. Je, kilichokuvutia wewe haswa mpaka wewe ukakubali kuingia katika dini hii, hapo kwamba tunapokuwa tunatembea ama tunahubiri tunaambiwa ni dini ya Waria, wengine wanasema dini ya Wasomali, wengine wanasema ni dini ya Alshababu. Je, kilichokufanya wewe mpaka wewe ukaamua kuwa katika dini hii ya Uislamu, kilichokufanya wewe ni jambo lipi?
Yaani siku moja vile msikiti nilikuwa najengwa, kuna ndugu yangu mkubwa alikuwa anasaidiana hapa hivi, alikuwa fundi pia.
Ndio.
Sasa huyu jamaa alikuwa bado hajasilimu pia. Sasa akaniambia hivi, bana, mimi nataka tu join na hao watu. Hii msikiti ikifunguliwa mimi nataka tuingie. Sasa nikamwambia tu sawa mjamaa. Sasa akatangulia. Mimi nikakaa nje kidogo hivi, nikaogopa ogopa kidogo kidogo, tena nikaamua tu niingie. Sasa nikasilimu hivyo.
Ukasilimu, mashallah. Tangu uliposilimu sasa hivi, ama ulisilimu kwa ufupi, ulisilimu mwaka gani?
Nilisilimu 2022 mwezi wa 8.
2022 mwezi wa 8. 2022 mwezi wa 8. Aha, sasa hivi tangu uliposilimu na miaka takriban umepita zaidi ya miaka 5, sio? Asante sana. Hebu ndugu yangu bwana
Abdullahi.
Abdullahi, tangu uliposilimu, je, community, watu wanaokuzunguka hasa tuzungumzie familia. Familia yako walipokuwa na umeingia katika dini ambayo kwamba hawajaizoea, ilikuwaje? Hebu niambie, walichukulia vipi?
Sasa vile nilisilimu, sasa wazazi huko nyumbani hivi walikuwa wananiambia, sasa kama tu umeingia hiyo dini wewe umepotea tu hivyo, sasa hiyo dini si ya ukweli. Nikamwambia tu mniachane, si mimi nimeamua niingie hiyo dini. Wacha tu kama nitapotea, wacha nipotelee tu huko. Sasa sasa hii hawanisumbui tena.
Wakusumbui. Je, na wale marafiki, unajua lazima kuna marafiki ambao kwamba mlikuwa mkicheza nao pamoja, walikujua tangu ukiwa pengine nursery school, primary. Walichukuliaje wewe kuwa Muislamu ama wewe kusilimu?
Yaani hakuna tu kitu wananiambia jamaa, yaani wananiambia tu hivi, wewe bana, mbona uliingia hiyo dini? Mimi naambia tao sini uamuzi yangu tu imenifanya niingie huko.
Okay.
Yaani hawasemi tu mambo mengi.
Mashallah. Mashallah. Basi ndugu mtazamaji, mpenzi wa chaneli hii nzuri uipendayo, chaneli ya Koech Abubakar Dawa, inakuletea mawaidha mbalimbali, Hadhara na pia vile vile simulizi ya wale waliosilimu. Leo tuko katika mji huu wa Chemolingot, mji wa kaunti ya Baringo, maeneo ambayo kwamba ni maeneo wanaopatikana wengi ni watu jamii ya Pokot, na alhamdulillah tunatumai pengine siku zijazo Allah ataweza kujalia nuru ya Uislamu kuweza kukita na kuenea katika maeneo haya ya Pokot. Kwa hivyo ndugu yangu Abdullahi, na kuona leo umetusomea Qur'an kwa sauti nzuri. Je, umechukua muda gani ili mpaka wewe kufikia Qur'ani kuweza kuisoma na kuchukua sauti ya mtu ambaye kwamba shekhe maarufu sana katika nafikiri ni shekhe kutoka katika nchi ya Sudan ambaye kwamba anasema naam, Sheikh Nurin Muhammad, ni kutoka nchi gani wewe?
Sheikh Nurin, Sheikh Nurin Muhammad, Sudan huko.
Sudan. Sasa ulichukua muda gani kumuiga Sheikh Nurin ambaye kwamba ni msomaji mzuri na kiraa yake ni nzuri?
Ilichukua tu karibu miaka 2 tu hivi.
Hapa hapa ama ulitoka nje?
Hapa hapa hapa, mimi sijaenda mbali, hapa tu. Madrasa nilisomea hapo hivi.
Baadaye kusilimu uliamua kusoma madrasa.
Eh.
Mashaallah, mashaallah. Ndugu mtazamaji, huyo ni Abdullahi kijana wa Kipokot ambaye kwamba sasa hivi ni ndugu yetu, ni Muislamu wenzetu, na jambo hili limenigusa moyo wangu kwamba na sisi pia vile vile tumekaa katika Uislamu miaka nyingi, muda mrefu. Je, na sisi tufanye pia bidii ya kusoma Qur'ani? Kwa maana Mwenyezi Mungu anasema dhalika alkitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfikun ila akhir alaya. Kwa hivyo tutarudi kwa ndugu yetu pande hii aweze kutufahamisha ndugu Muhammad. Ndugu Muhammad, wewe unasema kwamba uliposilimu, je, jamii yako haswa jamii ya Kipokot, ama tuingie moja kwa moja katika family members ambao kwamba ni ndugu, dada na jamaa, walikuchukulia vipi wewe ulipo nini?
Niliposilimu sasa watu wa nyumbani wakawa wananiambia wewe umepotea, wewe umeingia mahali mbaya, wewe rudi katika ile mila zetu.
Ndio.
Naam.
Okay.
Sasa
Na marafiki, je, marafiki mliokuwa mnacheza nao, mmeishi nao pamoja, watu ambao kwamba pengine walitarajia pengine wewe kuwa na wao mpaka mwisho wa tamati yako katika.
mara
Kwa hivyo kanisa kabla ulipotoka katika mila zenu za Kipokot ulikuja katika Ukristo?
Niliingia Kristo kidogo.
Kristo ulikuwa dhehebu gani la Ukristo?
Nilikuwa naenda kanisa ya Jumapili
Inaitwaje?
inaitwa, sikumbuki.
Haukumbuki?
Naam.
Okay, na wewe kilichokuvutia sana mpaka wewe kupenda dini hii ya Uislamu, dini ambayo kwamba pengine machoni pa watu inaonekana pengine ni dini ngumu, wengine ukashifu dini hii kwa kusema ni dini ya watu fulani, jamii fulani, kutoka sehemu fulani. Wewe ulichukuliaje ama nini kilichokuvutia swa?
Nilicho kitu ile alinifutia kwa hii dini ya Kiislamu, kwa sababu Waislamu wanaabudu Mungu mmoja na wanafuata zile mila za manabii. Naam, alafu msikiti pia ukiingia natoa viatu naweka nje, kama vile Biblia inasema ukiingia mahali patakatifu ufue viatu. Sasa nikaona sasa hiyo vitu ndio nilipendea Uislamu.
Aha.
Naam.
Hiyo ndio kuvutia Uislamu, ukaamua kusilimu.
Naam.
Je, uliposilimu kuna challenge yoyote ulipata pengine ugumu wote ulipata hapo mwanzo mwanzo wa Uislamu wako pengine? Pengine ulikuwa hujui kuswali, ulikuwa pengine Ramadhani ikakupata, pengine ikabidi watu wanafunga na wewe ufunge, ama ilikuwaje? Hebu nieleze.
Kwa wakati wa Ramadhani ikiingia mimi nafunga tu Ramadhani.
Basi ndugu mtazamaji, mpenzi wa chaneli hii uipendao, chaneli ya Koeech Abubakar Dawa, leo tuko na vijana wawili ambao kwamba hawa vijana ni viongozi wa kesho, ndio vijana tunaotegemea ndugu zetu haswa watu kutoka pengine Northeastern wanapopitia maeneo kama haya, wanakuwa wanafanya biashara, wanainua dini katika njia moja moja nyingine. Alhamdulillah, napenda sana sehemu yote kuna ndugu zetu kutoka sehemu za West, sehemu za nini, sehemu za Wajir, Garissa, Mandera, hayo maeneo hayo ni watu ambao kwamba wanapoingia katika mji huinua Uislamu kwa njia moja au njia nyingine. Swala ambalo kwamba wanainua Uislamu ni kwamba wao ni watu ambao kwamba wanashikilia swala hili la ibada. Katika masuala ya ibada hawataki mchezo, katika masuala la kusoma Qur'an pia vile vile hawataki mchezo, pia vile vile ni mojawapo katika dawa, kwa maana tu sehemu nyingi tu, sehemu kama sehemu ya kwetu nyumbani kule sehemu za Bomet, ukiingia Bomet County utapata ndugu zetu ambao kwamba wamefanya jitihada kubwa sana Uislamu ukaweza kushika kishiko ama Uislamu ukaweza kuingia katika sehemu mbalimbali. Ukienda Sotik Town sasa hivi kuna kijiji kizima ambapo kwamba watu takriban karia nzima Walisilimu kupitia hidayah ya mtu mmoja alipata ujumbe wa Uislamu, kijana mmoja na kasilimu. Ni alipokwenda nyumbani kwao, basi akawa na kazi ngumu ya kukabili mama, baba, na baba kasilimu, mama kasilimu, kisha shangazi, kisha wajomba. Vile vile sasa hivi karia nzima imesilimu katika mji unaoitwa Kapsoge. Kwa hivyo alhamdulillah, tunafurahia pindi tunapowapata hawa ndugu zetu, baadhi ya watu ambao kwamba wametoka sehemu hizo ambazo kwamba nimetaja, ni watu ambao kwamba alhamdulillah swala la Uislamu wanafanya da'wa kwa njia moja au njia nyingine. Da'wa si lazima uchukue kipaza sauti uanze kuhubiri, hapana. Mahamiliana yako na jamii ama mahamiliano yako na watu, basi huenda ikavutia watu kuingia katika Uislamu. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu ambaye kwamba anaitwa Muhammad, amechukua, bwana uliamua kuchukua jina Muhammad. Kuna majina mengi tu, kuna jina kama Ali, Hassan, Hussein. Mbona ukaamua kuchukua jina Muhammad?
Nilipenda tu hiyo jina juu ya ni jina mzuri, jina ya Mtume.
Mashaallah, mashaallah. Asante sana. Kwa hivyo sasa hivi tofauti iliyopo kati ya dini uliyokuwa mwanzo na dini hii ambayo kwamba sasa upo, ambayo kwamba ni dini ya la ilaha illallah, dini ya Uislamu. Tofauti, unaona tofauti gani wewe mwenyewe?
Tofauti sana juu ile dini nilikuwa nayo kitambo ni dini ambayo ajui Mwenyezi Mungu, ajui Mtume, ajui vitabu za Mwenyezi Mungu, na ni watu tu wanaishi tu ni kama wanaishi pori tu.
Watu wanaishi porini. Kwa hivyo wewe ukapendezwa na Uislamu kutokana na matendo yao na mwenendo yao, sio?
Naam.
Basi na Mwenyezi Mungu azidi kujaza khairi na azidi kupatia imani, kwa maana watu wanaosilimu huwa wanapitia changamoto za aina mbalimbali nyumbani, kwa jamii na familia. Lakini kama wewe leo alhamdulillah, je, wazazi wako sasa hivi tunavyozungumza mnaishi nao vipi? Je, wamekuja kukupenda, wamekuja kupenda Uislamu kutokana na tabia zako zilizobadilika, au pengine bado wanachukia Uislamu mpaka leo?
Wazazi wangu bado wanachukia Uislamu juu wajui maana Uislamu ni nini.
Naam, asante.
Naam.
Hebu mpatie Abdullahi kwa sauti. Naam, Sheikh Abdullahi, sasa hivi wewe na wazazi wako ama wewe na familia yako, kwa maana naona sasa unaishi haya maeneo ya msikiti. Nyumbani unatembea, pengine unakwenda kutembea nyumbani?
Mimi natembea hadi nyumbani huko.
Na unapokutana nao umevaa kanzu pengine ama umevaa kikoi yako, umevaa na kofia yako pengine, wanasemaga vipi? Wanasemaga vipi? Kwa maana vijana wengi rika yako nimeona ni watu wanatembea wakiwa tuputupu, wakiwa uchi tu, na ikawa ndio fasheni ya watu sehemu hii kutembea aliyekuwa uko uchi. Vipi?
Sasa mimi nikifika tu huko nyumbani huko, wazazi yangu hata hawana haja na mimi. Sasa hata nikivaa tu hivi yani hawana tu haja tu na mimi.
Yaani kwa ufupi wamekutenga.
Hapa hawajanitenga, lakini hivi yani hawana tu shughuli tu.
Hawana mambo ya kukuambia fanya hivi fanya hivi.
Hawana. Hawana.
Okay. Lakini wewe je, unajaribu kufikishia pengine ujumbe Uislamu ni dini nzuri, Uislamu inaamrisha kutii wazazi, Uislamu inalinda haki za majirani. Unawaambiaga?
Mimi naambianga lakini wanakataa bwana, wanasema hapana hapana.
Je, nao vijana rika yako ambao kwamba tunawaona hapa mjini wakitembea hali ya kuwa uko uchi, wamebeba mabakora. Je, ushajaribu kuwaambia jamani Uislamu unasema, Uislamu unasema ama vipi?
Kusema kweli mimi naambianga hao kweli, lakini wanakataa.
Okay.
Kwa sababu hawajui maana ya Uislamu ni nini.
Asante sana. Basi ndugu zetu wanaotutazama sasa hivi, hawa ni baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba wameingia katika Uislamu, wamesilimu. Ningependa tu ndugu yetu, kwa maana ndugu, ulimaliza shule ama bado uko shule ndugu yangu?
Mimi sijaenda shule.
Hujaenda shule.
Naam.
Na fikira yako ni vipi kupata elimu ya dini ya Kiislamu, unafikiria vipi?
Mimi nilikuwa napenda sana hivyo. Mimi napenda sana kupata elimu ya Islam.
Oh, ungependa kupata, je, ukipata madarasa ama madrasa ambayo kwamba iko pengine Mombasa ama iko nje ya Kenya, iko nje pengine ya mji wenu huu, ungependa kwenda kusoma pengine miaka miwili miaka mitatu uweze kujua, yani upate imani zaidi kuhusu Uislamu?
Naam.
Naam.
Napenda sana.
Asante sana. Basi ndugu mtazamaji, ndugu unayetupenda kwa ajili ya Allah na sisi tunapenda kwa ajili ya Allah, usisahau ya kwamba kwa yote ambaye kwamba bado hajaweza kusubscribe katika chaneli hii na hajaweza kushare video zetu kwa watu wengine, basi aweze kufanya hivyo ili kusudi wengi wafikiwe na ujumbe huu wa Mwenyezi Mungu mmoja tu. Kwa hivyo ndugu wapenzi watazamaji, tunazidi kuwahimiza kwa wale wahisani wanaopenda khairat, wanaopenda kufanya kheri, na Mungu azidi kuwajalia mwema wanapenda kufanya kheri tena zaidi. Kuna ndugu yetu huyu ambaye kwamba pia vile vile angependa kwenda kusoma, aende akasome. Leo mtu kama huyu ukimchukua ukampeleka madaris akaenda kusoma, basi itakuwa ya kwamba wewe umetoa sadaka jari, umefanya sadaka jaria, kwa maana pindi atakapokuwa akisoma akatoka akaanza kufundisha, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia khairukum man ta'allama alqur'ana wa alamahu, mbora wenu ni yule ambaye kwamba amesoma Qur'ani na akaifundisha. Akatoka kule akaja sehemu kama hii ya kwao na akawa anafundisha Qur'ani ama anafundisha watu Qur'ani, basi naye pia vile vile unaandikiwa ujira wa mtu ambaye kwamba amesomesha Qur'ani. Wewe umemsomesha yeye, wewe ni mbora. Khairukum man ta'allama alqur'ani, umefanya akajua Qur'ani, wa alamahu, na ikawa Qur'ani ile inafundishwa. Kwa hivyo ndugu, unaipendelea channel hii, channel nzuri upendao, channel ya Koech Abubakar Dawa. Nafikiri kwa wengi ambao kwamba wameona video zetu za mwanzo, tumekuwa na mihadhara na tumekuwa na kuwatembelea baadhi ya watu katika sehemu mbalimbali, inaitwa Dawa Mtaani, na tunafikiria kwamba wengi watapata hidaya ama ujumbe kutokana na hali kama hii. Lao sisi tutaketi kule mijini kule tukasema jamani, tutafanya mihadhara zetu Nakuru town ama Nairobi town ama tutafanya Mombasa town, na hizi miji za mashambani watu watapataje Uislamu? Kwa hivyo inabidi sisi na sisi pia vile vile tutoke twende katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kueneza ujumbe wa la ilaha illallah. Mwisho kabisa nikimalizia, ndugu zangu Waislamu, nafikiri kwa wengi waliotutizama tulipokuwa katika mji wa Migori, tulipopata mtihani kidogo, ambao kwamba mtihani huu ulitufanya kusimamisha mihadhara zetu, dawa yetu, kutokana na hali, kwa maana usafiri wetu, kile usafiri wetu ambao kwamba ni gari letu ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu, iwe itatufanyia wepesi katika kueneza ujumbe wa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Basi iliweza kupata shida ya gearbox, na kwa gearbox ile gari haiwezi kwenda, gari haiwezi kusonga, japokuwa tulipata mhisani mmoja ambaye kwamba aliweza kujitolea na kufanyia huduma ya kwanza ile gari, na ile gari alhamdulillah ikakubali kuondoka, na sasa hivi tunakwenda nao, ila bado gari yenyewe sasa hivi upande wa engine ina matatizo makubwa sana. Wameangalia baadhi ya watu ambao kwamba ni wajuzi sana katika swala hilo, wakasema leo kama ingewezekana mngebadilisha slim, kuna engine inaitwa slim, natolewa hii engine na kwa engine ile ile, kwa maana gearbox alhamdulillah iliweza kufunguliwa yote, ikaweza kutengenezwa kila kipande kimoja kimoja, ikarudi kufanya kazi vizuri, japokuwa tunatarajia pengine huende ikafanya kwa muda, ila Allah, tunaomba Allah iweze kufanya kazi zaidi. Upande wa engine, ndugu zangu Waislamu, kuna mambo mawili. Kwanza kabisa tuweke slimu hiyo ambayo kwamba gharama yake ni takriban 60,000, au ishukishwe chini engine yote ifunguliwe kila kitu. Kuna vitu vinaitwa rings, kwa maana ukiakisha gari utafikiri ni tingatinga, ni gari ya petroli. Gari ya petroli haifai kutoa moshi, gari inafaa kutoa moshi ni gari ya diesel, lakini gari ya petroli inatoa moshi nyingi sana. Kwa hivyo tumeambiwa kuna uwezekano tubadilishe rings, na kando ukibadilisha rings kuna vitu zinaitwa bearing utapata zimeisha ndani, na pia vile vile kuna baadhi ya vitu gasket, kuna gasket lazima iwekwe tena, gasket mpya. Alafu pia vile vile kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba unaweza pata ukifunguliwa engine, unaweza pata pengine kuna vitu vilivyoisha ndani na itahitaji vitu hivyo vyote ni gharama. Kwa hivyo alhamdulillah kwa kurekebisha, yani huduma tunasema ni huduma ya kwanza, kwa maana kama si huduma ya kwanza ipatikane engine nyingine, lakini kama haitapatikana engine nyingine basi itabidi tuwe na mbadala, ifunguliwe, itolewe hizo rings, iwekwe rings zingine, iwekwe bearings zingine, pia vile vile ipate kuwekwa gasket nyingine, na pia vile vile kuna gharama ambayo kwamba itakuwa ni gharama ya fundi. Kwa hivyo inshallah kwa huduma hiyo ambayo kwamba pengine ni njia ya mkato itachukua takriban shilingi 25,000 za Kenya. Na pia vile vile kama itakuwa ni slim inaitwaje, slim engine ambayo kwamba ni engine mpya wanaita slim, ambayo kwamba itagharimu shilingi 60,000. Kwa hivyo ni gharama itakuwa nusu. Kama itapatikaniwa mtu ambaye kwamba atasema ataweza kufanya khairi yake pia vile vile kusema jamani, hapa Nakuru tuna engine nyingi tu, kuna duka za kuuza engine Mombasa zipo, Na pia vile vile Nairobi zipo. Kwa hivyo kama kuna mtu ataweza kununua itakuwa ni kheri yake, na kama kuna yule ambaye kwamba pengine akipenda kuwasiliana na sisi kwa ajili ya kututengenezea, kwa ajili ya engine iweze kushushwa chini, iweze kuwekwa hizo bearings, iweze kuwekwa hizo rings, na pia vile vile iweze kufanya nini, iweze kuwekwa gasket nyingine, na pia vile vile na gharama za fundi, ataweza kutupigia kupitia namba zetu za simu ni 0725237763, 0725 23 77 63, 0725237763 katika lugha ya Kimombo, na katika lugha ya Kiswahili 0725237763, katika lugha ya Kimombo 0725237763. Kwa yote ambaye kwamba pengine angependa kumchukua kijana huyu akamsomeshe, itakuwa ni kheri. Tutaongea na kamati kama ndio anakaa hapo msikitini, tuongee na baadhi ya watu, shehe, na akasome japo dini kwa miaka 2, miaka 3, kama ni tahafidh, kama ni madrasa ya kawaida, basi aende akasome dini. Kwa hivyo inshallah, kwa mengi zaidi, pengine kama ndugu yetu unahusia wowote ungependa kuhusia jamii yako Kipokot katika lugha yako ya nyumbani, kwa kuambia mambo mawili matatu kuhusu Uislamu.
Mi napenda kuambia tu waingie dini ya Kiislamu na man.
Una moyo kabisa nakuona.
Kwa hivyo sara nyaman bata lutuna pa dini pa Uislamu, kwa maana dini pa Uislamu dini pa maana mbolo hata Yesu tukule ke Muislamu ana kiweta msikiti yo tosoma no kanyo karanto Biblia nyurno kala ke Muislamu yani Yesu. Kwa hivyo karanyo kwa Uislamu mbolo mi picho mole ingere pa Yesu iwete nyi yim. Sasa Yesu wete ke Muislamu Yesu. Sasa mbale ane ni kweli Uislamu ani nyor pa Yesu aweta yim tukule tele mo Yesu lo nyingere pa ni iwete yim. Kwa hivyo arpa tukule Yesu tape yim. Kwa hivyo sara nyaman na.
Haya, sara nyoman bo kaite lakau resiwa kipindi nete utimamoi le nyo dini te bo Waislamu dini nyobo man minya ngala le Ukristo ata. Oya sasa nyu dini nyete nyoman nyo kilito yim lakau. Sasa nyu otini kopcho ka nyoni po Ukristo akeungan ka lakau chete kalukwa akonga akepito yim lakau. Sasa nyu nyoni nyu po Ukristo otini nyu konamchi kwa kei. Sasa nyu kipelekwa le kile minye maana mba. Haya, sara nyo.
Basi alhamdulillah, nafikiri ndugu zangu Waislamu, itakuwa ni mwisho wa kipindi chetu, kipindi kipendacho, kipindi cha walitoka katika giza, walitoka katika nuru na kuingia katika Uislamu. Yeyote yule ambaye kwamba atakuwa na mchango wake pengine wa yani mchango wote wa kutueleza kwamba tunafaa tufanye hivi, tufanye hivi, ama turekebishe hapa, tutengeneze pale, basi itakuwa ni vizuri sana sisi kuweza kupata kutupigia simu na kutueleza wazi wazi na kutueleza sisi tunakubali kurekebishwa hapa ili tuweze kuwa walimu wazuri, walimu ambao kwamba tuweze kufikisha ujumbe huu wa Uislamu. Namba zangu kama nilivyotangulia kusema mwanzo ni 0725237763, Abubakar Hassan, na pia vile vile almaarufu Abubakar Koech Arap Tingisa. Ni mhubiri wa Kiislamu katika nchi ya Kenya, na nimejitolea kwa moyo wangu na nafsi yangu kufika sehemu za mashinani kwa ajili ya kueneza ujumbe huu wa la ilaha illallah. Kile tunachohitaji ni wewe ndugu mtazamaji kunishika mkono ama kutushika mkono na kutuelekeza. Kuna sehemu nyingi tu ambapo kwamba inahitajika da'wa, inahitajika muhadhara, watu hawajawahi kuona Waislamu. Kuna maeneo moja tumekwenda mimi na mwenzangu wakati tulikuwa na Saidi, maeneo ya Kisii ndani kabisa kule. Basi kuna baadhi ya watu walipokuwa wakituona kwa kuna mtoto mmoja na mama yake wanatembea wanaenda sokoni. Basi mama akawa, mtoto akawa ametuona, na katika hali ya kutuona yule mtoto akawa anamwashiria mama yake, kwa maana tulikuwa tumevaa kanzu nyeupe, akamwambia mama, mama, angalia wale, angalia wale. Basi moja kwa moja mama alikuwa hashughuliki, lakini baadaye akamwambia mama, angalia wale wachawi, angalia wale wachawi. Na sisi tulikuwa tunasikia, basi tukaona kweli kuna haja ya Uislamu kuenezwa sehemu za mbali. Watu wamepandiwa jambo ambalo kwamba si wamepandiwa pengine chuki na Uislamu. Ndio tutasikia wengine wakisema jamani, tu kama mtoto huyu alisema wale ni wachawi, Wengine wametuita bana sisi yani majina mengi tu. Kwa hivyo sitakuwa na mengi ya kuzungumza katika siku ya leo. Ningependa kumalizia hapo nikisema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Sara nyoman asome kwa la chila kaunyo kesuwa pichanete somi la teranyo toranyo karama iros aiter nyo karam kelituma tena tena kuraltamisha. Ani ombaka antus kachan jo ngetote kuran la pempe lokalia. Chapa channel nyoman amba tal ki ochachi pasalale nyoman. Ama wanyi school lakini kusoma na Uislamu aelewa na Uislamu hata Wakristo pia waelewa na nyoman. Bata kuweta kanisa, kuweta kanisa panota ambura kanisa tena aswa kanisa la menda dini nyopaman putin dan kilisa gamba kanisa mbolo mba kanisa kumwa la chinyor pa Yesu kichiba kichinyoweta yema ke momba torot. Sasa lakini kama una ros amba Biblia nyorna into mo Yesu la tomo la kiweta Yesu kasinagogi. Kiweta Yesu kasinagogi. Tonyini ke rosanyi mana kasinagogi nyorna mana la msikiti. Sasa atebe kwamba kwa la nyorunchi mbachi nyoweta msikiti o Muislamu na Mkristo yon. Muislamu nyoweta msikiti, achi nyoweta kanisa kama Mkristo yon. Kwa hivyo tokiweta Yesu kasinagogi msikiti o sila Muislamu yan. Kwa hivyo hata kila kata nyokiloke Yesu Muislamu yan lokele Muislamu yan. Nyo kwa hivyo some kwa la karam nyoman alutu karibu Waislamu alutu Waislamu mbolo din banyo pamanete ak man la kama batrat mitino mbolo Waislamu ganata Yesu kulika hata Wakristo. Gana Waislamu Yesu kuliko Wakristo mbolo tabian Yesu lakau kirba Waislamu and ngala Yesu lakau chokinetei kitingeta Waislamu. Kwa hivyo wasome kwa lutun Waislamu karibu nyoman achapa chondol nyale kawaida pano ta kimwacha la ambo Waislamu le picho le pon le picho amamo mapana maminya ngala choni mami ile muma kapako tapinje gule mi ngala muma lakini Waislamu minye mbola Waislamu gana Waislamu taranyo la konga aku gana Yesu tukul chinyo kiyo ketarat menta momba tarat bola tarat tukul matingi korka lakini opa ko mo ko la Yesu ko momba tarat akichila kautanyo nyo matingi korka menta ting monu usune gany ngola Yesu momba tarat akla to kiros tarat matingi tarat korka kala kulane momba kala kulane momba Yesu. Kwa hivyo sara nyoman asoma na tukul Biblia lewa nyo karam aros nyo karam nkutuna kalau Yesu Muislamu sara nyoman. Naam.